Jumatano Disemba ya 11, 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Mo aipa mzuka Kili Stars yaipiga Zanzibar Heroes 1-0. Na habari nyingine nasema Yanga rasmi ya mtema Jacob Moro azuiwa. Sosha asema Rashford ni Ronaldo ajaye. Gazeti la Jiji na gazeti jingine, gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Kili Stars yafufua matumaini, Yanga yanuka madeni. Na gazeti jingine, gazeti Huru kwa Daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Kilimanjaro Stars yaanza kusaka mamilioni ya Mo. Motisha shilingi milioni 100 watapewa kama wakitwaa ubingwa msimu huu. Hukumu kesi ya kina Malinzi leo. Lamine Moro apewa siku 7 Yanga. Na habari nyingine nasema Arturo Vidal haondoki Barcelona. Tanzania yaikubali Burundi under 17, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Kili Stars yalipa kisasi kwa Zanzibar Heroes. Wachezaji wapata mzuka ahadi ya Mo. Tanzania under 17 wasichana kuikabili Burundi leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Yanga yaweka wazi madeni yake kubadili mfumo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kilimanjaro Stars yazinduka CECAFA baada ya kuichabanga Zanzibar Heroes goli 1-0. Dr. Msola atuliza mambo Yanga. Joh Makini asema sifanyi mziki kwa ajili ya tuzo. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema bilionea Mufuruki aacha alama gofu. Yanga maji ya shingo. Na habari nyingine nasema kombe la challenge Ditram Nchimbi baba lao. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga wasema tumeelemewa madeni, Sadni ondoka, Lamine azuiwa Simba, watangaza kusaka mwekezaji huku wakimtaja Prime anadai shilingi milioni 100. Mo achagiza Kili Stars kuiua Zanzibar. Barcelona wasema Vidal sahau kuondoka Januari. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema uongozi Yanga wakili haujalipa mishahara. Under 17 matumaini kibao kwa Burundi CECAFA, habari kamili katika ukurasa wa 23. Miss Tanzania ng'ara Miss World, habari kamili katika ukurasa wa 23. Matola Simba kimeeleweka, Kili Stars yafufua matumaini challenge. Na gazeti kwa upande wa burudani, gazeti Risasi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema saa ya milioni 290 ya Mondi gumzo, Wakenya wamtolea povu kama lote. Kusaga ibuka ugomvi wa Safi Fiesta. Imefichuka chupu chupu mwili wa Seti usizikwe. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Risasi unapambwa na habari kubwa inayosema madai ya kuomba talaka, mke mwenza Queen Darleen atoa ya moyoni, na ndoa ya Amber Rutty chali. Basi ni gazeti la Risasi likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 11 mwezi wa 12 2019. Basi kabla ya kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Mtanzania, ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba yuko na rafiki yake hapa, anamwambia asia, kumbe Jeni wa pale mtaani kwenu amekufa. Jamaa anamwambia sema kweli. Mzee Baba anaendelea kusema hizi taarifa ameniletea mdogo wake yule wa mwisho. Jamaa anasema du. Sasa mzee Baba anaendelea kusema tena leo asubuhi ameniambia eti Jeni kafa kaoza. Jamaa akiwa anajiuliza, unavuta wewe? Gazeti la Tanzania Daima ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata hapo yupo na mwanamke. Mwanamke anamwambia Wakudata, jamani baby, kumbe na chombo cha moto. Wakudata anamjibu anamwambia ndio. Pikipiki au motokaa? Wakudata anajibu anasema jiko la mkaa. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 11 mwezi wa 12 2019. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumatano njema.